To my channel. And also press this bell icon.
Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka Ushirika Stadium hapa Moshi, ambapo mwenyeji wa mchezo Polisi Tanzania anamkaribishwa bingwa mtetezi wa NBC Premier League, namzungumzia Simba kutoka mitaa ya Msimbazi kule Kariakoo, Dar es Salaam. Na tayari timu zote mbili zipo uwanjani zikiweza kusubiri kipenga cha mwamuzi tayari kuweza kuiruhusu ile safari ya dakika 90 ya mchezo huo leo ambao unachezwa majira haya saa 10 kamili kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Na timu zote mbili zimeshamaliza kufanya warm up sasa hivi. Naona makapteni wa timu zote mbili wakiongea mawili matatu na refa wa mchezo huu wa leo kuweza kuambizana na kukumbushana baadhi ya kanuni ambazo wachezaji wao wanapaswa kuzifuata katika mchezo huu wa leo. Na kwa upande wa hali ya hewa, hali ya hewa ni shwari na hamna dalili yoyote ambayo inaashiria kwamba leo hii kutakuwa na mvua, na hivyo kufanya mchezo wa leo uchezwe katika hali ya usalama na ufundi zaidi. Na ukiangalia katika upande wa majukwaa kule, mashabiki wengi wameweza kujitokeza katika mchezo huu wa leo. Ukitazama mashabiki wa Simba wamependeza kwa jezi zao nyeupe na nyekundu. Hivyo hivyo kwa mashabiki wa Polisi Tanzania. Lakini pia ukiangalia kwa mbali unaona mashabiki wa mkopo wenye rangi za kijani na njano, na bila shaka unajua hawa ni mashabiki wa timu gani. Na ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kinaanza katika mchezo huu wa leo, ni kikosi ambacho hamna mabadiliko mengi ambayo yameweza kujitokeza. Hivyo hivyo kwa kikosi cha Polisi Tanzania. Na tuweze kuangalia takwimu za vikosi vyote viwili katika mchezo huu ambapo Simba yeye anashika nafasi ya pili akicheza michezo 18 na amevuna alama 40, yupo katika nafasi ya pili nyuma ya Young Africa ambaye yupo kileleni na anaongoza msimamo wa NBC Premier League. Lakini ukimwangalia Polisi Tanzania, yeye yupo katika nafasi ya 9 akishika au akivuna alama 23 katika mchezo 18 ambayo ameweza kucheza. Na kabla ya mechi hii Simba aliweza kukaribishwa na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani Stadium pale mkoani Tanga, ambapo mpaka dakika 90 ya kipenga cha mwamuzi na pulizwa, Simba aliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Dakika ya 90 zile za nyongeza, Meddie Kagere aliweza kupeleka furaha katika kikosi cha Simba. Lakini Bernard Morrison yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye aliweza kufunga goli la kwanza kabla ya Coastal Union kuweza kufunga bao la kwanza na ambalo lilikuwa bao la kufutia michozi katika kikosi chao. Hivyo hivyo kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania ambao waliweza kumkaribisha Ruvu Shooting katika uwanja huu ambako leo mchezo wa Simba na Polisi Tanzania unachezwa. Nazungumzia Ushirika Stadium hapa Moshi, ambapo mpaka dakika 90 ya kipenga cha mwamuzi mpira ulimalizika kwa Ruvu Shooting kupata bao moja, lakini pia Polisi Tanzania wenyeji wakapata bao moja na alama moja. Self dakika 6 aliweza kuifungia Polisi Tanzania bao la kwanza, huku Ruvu Shooting wakija kusawazisha goli dakika 83 na Samson Joseph. Je, kocha Pablo Franco Martin ataweza kuingia na mbinu gani katika mchezo huo leo ili kuweza kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi katika mchezo huu ili kuweza kupunguza lile gepu na kuweza kuwania zile mbio za ubingwa wa NBC Premier League.